Changamoto ambazo ziko kwa wakulima, kwanza pembejeo zinaletwa kwa kuchelewa. Unakuta wakulima wameshalima ndo wanaleta pembejeo, ambao ni unakuta wakulima wamekata tamaa. Wawaishe pembejeo kabla ya msimu kuanza.
Yangu ninaiomba serikali iangalie, ije ipime udongo ilinganishe na mbegu, sababu mbegu zinazoletwa hazilingani na udongo. Tunaomba changamoto serikali ijue, ije ipime kwanza udongo ndio ituletee mbegu.
Kwa kweli kilimo cha alizeti nimewahi kulima kama mara mbili, lakini mafanikio yake napata kidogo sana kuliko hata mahindi. Maana kama eka moja nalima lakini napata gunia mbili au moja na nusu. Sasa sijui tatizo yake ni nini. Kama mwaka jana tulilima, yani hatukufanikiwa, wakati ilikuwa eka mbili nikapata majunia mawili tu. Sasa.
Hatupati mavuno inavyostahika kwa sababu moja, serikali bado huduma haitufikii kwa ufasaha. Kwa mfano mbegu hatupati kwa wakati, hatujawahi pimiwa ardhi zetu kujua kwamba ile eneo au ile ardhi inastahili kulimwa alizeti. Pili, tupate mbegu za kisasa na kwa wakati, angalau tupate na sisi kunufaika kutumia ardhi zetu.
Hatukuwa na mashine hizi za kukamua, ila akina mama walikuwa wanachukua alizeti inatwangwa kwenye kiuri, inachemshiwa maji, wanapembua, wanapata mafuta, tunapikia, tunapata mafuta ya kula.
Ni baadhi ya changamoto za wakulima wa zao la alizeti mkoani Singida ambazo zimekuwa zikichangia kutofikiwa kwa malengo ya kuongeza uzalishaji wa mafuta mkoani hapa na taifa kwa ujumla. Changamoto hizo zinawainua wataalamu na viongozi wenye dhamana ya kusimamia kilimo nchini ili kuhakikisha kero za upatikanaji wa mbegu, mbolea na upimaji wa afya udongo vinatatuliwa na kuwekewa mipango thabiti ya kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kula nchini ili kupunguza uagizaji kutoka nchi za nje.
Na mkoa wa Singida tunatekeleza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti katika kutekeleza jitihada za serikali za kupunguza uhaba wa mafuta ya kula. Na jitihada za mkakati huu kama mkoa tulianza mwaka jana, yani msimu uliopita wa 2021/22, na ambapo tulitekeleza kwa kiasi kikubwa, japo kulikuwa na changamoto za mvua, lakini pia changamoto za upatikanaji wa mbegu. Ingawa pamoja na changamoto hizo tuliweza kutekeleza kwa kiasi kikubwa, na tulipokea mbegu za ruzuku za alizeti tani 467 na tuliweza kupanda kwenye ekari takribani 226,812. Lakini kwa sababu ya changamoto za hali ya hewa na changamoto za mbegu zile tulizozipata zilikuwa changamoto kidogo, basi tulishindwa kufikia malengo ya kuzalisha tani 581,000 ambazo tulitarajia kuzalisha, na badala yake tumekuja kupata tani 170,673 za alizeti.
Mkoa wa Singida una viwanda 221 vya kusindika alizeti vinavyohitaji tani 635,465 kwa mwaka. Ikumbukwe kwamba msimu wa alizeti kwa muda wa miaka mitano 2017-2018 hadi 2021-22 haujawahi kutosheleza viwanda kwa kuwa uzalishaji wa juu ulikuwa ni tani 260,064.2 mwaka 2021-22 na wa chini tani 97,757.1 mwaka 2017-18. Je, ni ipi mikakati ya mkoa kuhakikisha uzalishaji wa alizeti unaongezeka? Huyu hapa Stanislaus Choaji, katibu tawala msaidizi sehemu ya uzalishaji.
Sasa msimu huu wa 2022/23, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tayari ameanza jitihada za kutekeleza mkakati wake wa mkoa wa kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti, ambapo tunatarajia kulima jumla ya ekari 631,391 za alizeti. Zinatokana na makundi tofauti tofauti ya wadau watakaolima, ikiwa ni pamoja na wakulima wadogo ambao tunatarajia watalima ekari 545,705, lakini pia tuna mashamba ya pamoja, sisi tuna block farming kwenye mkoa wa Singida, na hapa tunategemea kulima ekari 11,060, lakini pia wakulima wakubwa, kuna wakulima wakubwa ambao wana mashamba makubwa Wao tunatarajia watatulimia ekari 14,885. Lakini pia tunayo mashamba ya uwekezaji na ekari 54,920. Pia tuna kundi jingine la mashamba ya vikundi. Haya mashamba ya vikundi yanawezeshwa au wenyewe wanajiwezesha kupitia vikundi vyao, na wao watalima ekari 550. Lakini pia kwenye mashule za sekondari na shule za msingi utakuta ukienda kwenye shule hizi wana maeneo ambayo yana ukubwa tofauti tofauti. Mkoa mzima tunatarajia tutapata mashamba kwenye shule zetu za msingi na sekondari kiasi cha ekari 2591.
Kwa mikakati iliyowekwa ya kuondoa umasikini katika msimu wa kilimo wa mwaka 2022/23, mkoa unatarajia kulima hekta 610,603.9 za mazao ya chakula na hekta 394,478.4 za mazao ya biashara, ambapo inategemewa kuvunwa tani 1,189,607.2 za mazao ya chakula na tani 760,054.4 za mazao ya biashara. Hata hivyo, mkoa unaendelea kuboresha kilimo cha umwagiliaji ili kuongeza tija, ambapo serikali imewekeza katika kilimo cha umwagiliaji katika skimu za Mlandala, Msingi, Mwangeza, Kisasida na Mungumaji. Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba anafafanua.
Kilimo hasa Singida, tatizo kubwa ni mvua, na nchini hapa kilimo chochote cha kisayansi hakiwezi kuwa kinatarajia kuangalia juu leo mvua imekuja ama leo mvua haijaja. Kwa mara ya kwanza Rais ameweka fedha nyingi sana kwenye umwagiliaji, zaidi ya bilioni 415 zimewekwa kwenye umwagiliaji. Ni fedha nyingi sana. Na sio hivyo tu, mkoa wetu Singida ukiacha fedha za wafadhili za BADEA ambao kuna miradi mitatu, tuna miradi mingine minne kwenye fedha za ndani, zote zinakwenda kwenye umwagiliaji mkoa wa Singida. Kwa kweli Rais Samia, tunaposema mageuzi au mapinduzi ya kijani, anatekeleza kwa vitendo. Jambo jingine kubwa mmefanya ni kutoa ruzuku ya mbolea. Ndugu zangu wa Singida wakulima, mbolea zote zilifika 140,000. Sasa mbolea imeshuka kuwa 70,000. Inakuwa 70,000 kwa sababu Rais ameweka fedha nyingi sana za ruzuku, na kuna mbolea zingine zitakuja 60,000, zingine zitakuja 50,000. Ninayo hakika mbolea kama ya Itracom ambayo inazalishwa hapa Dodoma lazima itashuka kwenye 40,000 mpaka 30,000, ambao ninaamini haya ni mageuzi makubwa sana kwenye kilimo. Ndugu zangu, namna ya kumwambia asante Mheshimiwa Rais mmoja tu. Ndugu zangu wa Singida, tufanye kazi kwa bidii. Twendeni mashambani tukalime. Tukalime kwa wakati. Mwaka jana tulipata mbegu za alizeti, standard seeds, hazikufanya vizuri sana. Pamoja na kwamba mbegu haikuwa nzuri sana, lakini sababu nyingine ilikuwa mbaya zaidi, tulichelewa kulima. Wale waliowahi mvua ya kwanza wamepata. So niwaombe ndugu zangu, Rais ameleta fedha nyingi sana. Waziri wa Kilimo anafanya kazi kubwa kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya kilimo. Wana mwisho wao wa kumalizia ni sisi, ndugu wananchi, twendeni shambani tukalime kwa bidii.